Bongo Trendy TV.
Sawa, muziki siku hizi umebadilika. Kuna kipindi kwa tunafanya muziki wa biashara, sasa hivi tumerejesha ile ladha yetu ya muziki ambao wa ujumbe, lakini pia kuburudisha wasanii. Unafikiri kuna haja ya kufanya muziki aina yoyote kwa mpigo?
Kila msanii, wasanii tupo huru, kila msanii ana haki yake ya kufanya mziki ambao yeye anaupenda. Kwa hiyo okay, unayemwona anaimba mapenzi usio kamponda ukasema kwa nini ufanye miziki ya kuelimisha. Mapenzi tupo nayo kwenye jamii. Mapenzi ni part ya jamii. Hakuna mtu asiyekuwa na mpenzi, watu wameolewa, wanawake, kwa hiyo ni part ya jamii. Kwa mimi kwangu mimi ni depend na msanii mwenyewe anataka kufanya nini, lakini for me unatakiwa kufanya kila aina muziki. Ndio maana hata mimi mwenyewe unaweza kaimba nyimbo ya mapenzi, nikaimba nyimbo ya kuelimisha, yeah, kuhusu hichi chiko we free.
Sawa, ile ngoma ambayo ulimshirikisha Aslay ni kama ulimba kwa hisia. Kama kuna mtu nafsi yake inasita kwenye mapenzi, aongeze hiyo ya 9 au ya 7 ili ngoma zidi kucancel. Nimesikiza albamu yako, umeprove kama nimesikiliza.
Kweli kabisa, kama mistari hiyo umesikiliza basi. Yeah.
Kuna mtu anasema pengine Stamina situation ambayo alipitia nyuma mahusiano yake imemfanya achukie mapenzi ama ajaribu kuwarekebisha watu kwenye mahusiano. Ni kweli?
Hamna. Mimi haimaanishi kwa sababu gani kuyachukia mapenzi kwamba nini? Kwamba sina mpenzi? We maisha.
Baada ya ile tukio ambalo tulipitia nyuma.
Oh, maisha yameendelea. Sasa hivi tuna familia kama hivyo, maisha yameendelea. Kwa hiyo hatuko huko nyuma. Lakini mimi kama kioo cha jamii, lengo langu pia ni kuwaweka sawa kwenye sehemu ambazo naziona haziko sawa. Kwa hiyo sio kila kitu unachokifanya ukakichukulia personal ukaona kama kinanihusu. Vitu vingine tunahusisha watu wengine.
Stamina ni mwana hip hop, wana hip hop waga ni wagumu sana, lakini kuna ile simu ukipigiwa moja, baby nimekuambia rudi nyumbani, yani unakuwa mpole. Ni kweli?
Hakuna, yani mapenzi hayana hip hop babu. Hip hop ni mziki tu babu, usihusishe na mahusiano kabisa mwanangu. Yaani hip hop itabaki kuwa mziki. Alafu hiyo kauli yenu hiyo ndio mnafanya tusipate hela. Mambo ya kutuona sisi eti wa hip hop, blaza. Usifanye hivyo. Sisi sio wagumu wote, ni binadamu wa kawaida. Hii mili sio roboti, hamna vyuma vyovyote, watu wa kawaida tu.
Kuna ile simu ikipiga tu moja, Stamina unakuwa mpole, unarudi nyumbani.
Yeah. Mahusiano yapo mwanangu. Mwanangu. Samsoni mwenyewe alikuwa na maguvu anaua hadi simba na akakatwa nywele na Delila. Sasa wewe unashangaa nini mwanangu?
Sawa, kuna watu ndoto zao zimekufa kwa sababu ya mapenzi, na kuna wengine alikuwa anafanya wonders baada ya mapenzi tu kumtake over na anakuwa anakufa. Hebu mrekebishe huyo kijana ambaye ameacha kufanya kazi hivi sasa anaendekeza mapenzi.
Sasa inategemea mapenzi ya design gani.
Mahusiano anadekeza baby.
Kumkataza mtu asiwe na mahusiano. It depend na mahusiano aina gani. Kuna mahusiano ya uchumba, na mahusiano ya ndoa, kuna mahusiano ya kawaida ya mtaani. All in all lazima ufocus tu. Wewe jua nini unataka kwa mwenzako na mwenzako anataka nini kwake basi. Mimi kukushauri kwenye mapenzi. Mapenzi hajawahi kushaurika blaza.
Umesha kushauriwa kwa goma kusikia ushauri.
Hajawahi kushaurika na usije ukamshauri mtu kuhusu mapenzi, utagombana. Mapenzi kama ni ya watu wawili wachiao wao wadili nayo wao.
Ndio maana unajuana wenyewe.
Wakipambana, wagombane, wapigane au ni ya kwao. Sasa.
Nataka nifahamu, pengine nyuma ulidate na watu mbalimbali. Mtu ambaye pengine alikuacha Stamina kwa sababu ya kitu fulani anapotaka kurudi, waga vitu gani ambavyo waga unaviangalia kwa yule mtu ambaye alikuacha kwa sababu huna kitu fulani anataka kurudi?
Sasa kama ulishaachana unataka kurudi, urudi wapi sasa? Kwamba ni kipindi chote tulivyoniacha kwamba mimi kwa ghetto nalia.
Ni moyo.
Kuna mwingine naye kaingia naye ana nafasi yake. Kwa hiyo urudi wapi? Hamna. Hamna kurudi hapo. Dili huko huko ulikotoka babu.
2021 kwenye muziki kulikuwa kuna matukio mengi sana, mahusiano yalichukua nafasi, mabifu hapa na pale. Kitu gani ambacho tamani mwaka huu kiendelee, yani kilikuwa mwaka jana tukiache, ni wasanii wakiacha wasanii wenzako waingie katika ukurasa mpya, anzishe vitu vipya, tuingie katika zile level za Nigeria.
Tufanye tu ngoma za maana, tusapotiane, tupeleke mziki wetu mbali kama unaona wanavyosapotiana wasanii wa Nigeria na nchi zingine. Tusapotiane, tupendane, kusiwe na mabifu ya kijingajinga, tuheshimiane. Hivyo ndio vitu ambavyo mimi nataka kuviona kwenye 2022. Yeah.
Wewe miongoni mwa watu nataka nifahamu, sio kwa ubaya, wakati unaona labda picha ya Harmonize na Alikiba wameweza kuungana kwa pamoja, ulikuwa ni mtu ambaye uko surprise ukatamani kwamba wasanii wote wawe vile, yani mwe mna umoja, hizi beef zipo?
Muhimu gani kuwa na bifu? Bifu halijawahi kuwa na faida. Bifu lote lina hasara kwa sababu kuna chuki ndani yake. Kwa hiyo yani tukiwa wote sawa sawa, Davido na Wizkid walikuwa mahasimu wale. Lakini nadhani unaona sasa hivi wanavyoishi maisha yao, wanakutana, wanakumbatiana, wanapendana nini. Yes, competition msichanganye. Msichanganyishe kabisa kati ya chuki na ushindani. Toeni vitu viwili. Ushindani unabaki kuwa ushindani. Una uwezo ukawa tu mimi na wewe tunaongea lakini tunashindana. Very simple. Inawezekana kabisa hiyo. Yaani kwa mimi sioni tatizo lolote. Ushindani unatakiwa ubaki ushindani. Tusifike sehemu za kuanza kuchukiana mpaka tukasababisha na mambo mengine haitakiwi. Yeah.
Sawa, ni Kwa hiyo tu kama wa Nigeria siku moja tumeona Diamond, Alikiba, Harmonize wako pamoja.
Target sasa
Sawa, yani kwa mfano nimewa target, lakini kwa mfano.
na watu wengine wote, yani wasanii wote. Kwangu mimi naona umoja ni kitu kizuri. Hamna jamii ambayo itakwambia eti umoja hautakiwi. Hamna, umoja ni kitu kizuri. Yeah.
Sawa. Wewe ni miongoni mwa wasanii wa hip hop ambao wanalia na record label nyingi waga zisaini wasanii wa hip hop kibongo bongo. Wanaamini kama hip hop sio muziki fulani hivi ambao una priority za kuingiza hela. Hii tabia inakukwaza kwa asilimia ngapi, let's say, kwa sababu tunaona Nigeria wana hip hop wanasainiwa, Marekani halikadhalika mpaka Kenya.
Kawaida huwezi kataa hiyo, kwa sababu pia huwezi kulazimisha kusainiwa. Anayetakiwa kusaini, unajua ni maana mwisho wa siku ujue ni biashara. Anayekusaini pia naye anaangalia naye anapata nini kwenye biashara yake. Kwa hiyo usilaumu kabisa. Natakiwa upambane, pambana, fungua record label yako. Ndio unachotakiwa kufanya. Yeah.
Sawa, na swali la mwisho kwako. Tumeona record label kama ya Konde iliweza kusubutu kumsaini msanii kama Country Boy, alifanya wonders and by the way ametoka ameanzisha record label yake. Tungetegemea kumwona Stamina pia pengine na ukubwa ambao anao Stamina of course. Mimi nimeanza kufuatilia ngoma yako moja ilisema nitamani kula baga lakini nikashia viazi vya Gairo. Of course mimi nimekaa Mikumi Morogoro, kwa hiyo Gairo napafahamu kutoka Gairo. Kwa hiyo kama vile unaingia Kibaigwa mimi Dodoma. Ulikuwa na inspire 2012 nafikiri hiyo ngoma. Hebu 2010 basi mimi nisikize 2012. Labda wengine kwa mtu anatamani kuona Stamina kwa uzoefu uliokuwa nao na experience. Why usio na record label? Of course tumeona mtu kama Country anakuja na record label yake ambayo itasimamiwa na hip hop tu.
Angalia mitandao, fuatilia mtandao wangu wa kijamii kuanzia wiki ijayo, utanielewa ninachomaanisha. Siwezi kuongea tu hapa lakini utanielewa. Kwa hivyo vitu, majibu yako kwa maswali hayo utayapatia huko kakangu.
Tumelia sana kuhusu tuzo, imekuwa ni muda mrefu kidogo tujakuwa na tuzo, karibia miaka 5 6 hivi. Yaani final tuna tuzo hapa. Hebu kwa haraka haraka hizi tuzo unafikiri zinakuja kuleta chachu gani katika muziki wetu?
Ukiona hazikuwepo na sasa hivi zipo, unatakiwa ni jambo la kushukuru hilo. Ni kitu cha hamna mtu ambaye anaweza kukataza. Hazikuwepo karibia miaka 10. Kama zimekuja, ngoja tuone, tupambane nazo, ndio hivyo. Tuzo ni chachu ya maendeleo kwa msanii. Inabidi upambane sasa. Pambane ili uweze kuwa nominated, uweze kushinda, vyote hivyo vichachu kwa msanii. Kwa hiyo mimi naviona kama ni unyade.
Ile mikwaju ambayo tulitoa mwaka jana kama kuna tuzo kama tungechukua hivi wana hip hop bora wa mwaka.
Na fresh mwanangu, asante kwa dua.
Lakini kwa ile mikwaju imetembea ujue.
Yeye ndio tungefanikiwa hivyo. Umeona ndio muhimu wake. Basi zimekuja mwaka huu pia.
Sasa kuna swali la mwisho, kuna wadau wamesema saa hili la mwisho. Kuna wadau wamesema ile album ilifanya poa. Mimi ni miongoni mwa watu ambao wamesikiliza sana na kukumbuka ngoma yangu pendwa, ngoma na Aslay, kuna nafsi pale imenifundisha niwe mgumu kwenye mapenzi kidogo, nisilegee sana. Kuna watu wanatamani kuona album ya pili. Ulikuwa umefanya ambacho umekifanya sasa hivi ukifanya kuwa wonders. Hao watu unawatoa vipi hofu na matamanio yao?
Mwaka ndo kwanza umeanza. Tunaongelea hii unajua ni Januari, usijisahaulishe. Tuna miezi 11 imebaki. Relax, chill. Tuna vitu vingi sana mwanangu. Unyama mwanangu. Nategemea una swali la mwisho.
Bwana, tunashukuru sana.
Bongo Trendy TV.